Uhuru Kenyatta ako na uwezo ya kuvunja DCP. Na hii nataka niambie wazi. Mtu asikudanganye kwamba oh, Gachagua is more powerful, ati Gachagua is lethal. No. Gachagua na Uhuru ukiweka Mount Kenya, Uhuru atavuna viti vingi kushinda Mheshimiwa Geoffrey Gachagua. The reason why Uhuru atakuwekea vikwazo ya kwamba kama una support serikali wewe ni adui yetu, kwa sababu politics is about interest, self interest, hiyo ni politics. So Gachagua anasimama ya kwamba ukienda kwa sijui kwa rais wewe ni msaliti. No. Karibuni tena mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki. Kama ni mara yako kwanza na kuomba nipe support ya subscribe, like, comment, share. Sana sana comment, andika jambo ama andika jibu hapo chini ama uliza swali, nitakuwa nakujibu. Na ulike, usubscribe. Naona ya kwamba Taifa Leo imesema kwamba mzozo kati ya Mheshimiwa aliyekuwa rais wa Jamhuri wa Kenya Uhuru Kenyatta na aliyekuwa naibu ya rais Mheshimiwa Geoffrey Rigathi wa Gachagua, ya kwamba siasa inazidi kukota ama inafanya ama inasambaratisha kuunga ama kubuni kiongozi wa upinzani ama mgombeaji ya urais mwaka 2027. Watu wengi huwa hawajui ni nini inafanywa Mlima Kenya. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai aliyekuwa rais wa Jamhuri wa Kenya, Uhuru anapendwa kote taifa nzima. But Rigathi Geoffrey wa Gachagua anapendwa Mount Kenya. And the reason why unaona ya kwamba tangu Uhuru Kenyatta atengeneze NDC, ile NDC National Delegate Convention, ikaleta shida sana kwa sababu Gachagua muda mrefu tangu akuwe impeach ameenjoy sana supporters ya jamii ya Mlima Kenya. So wandani wa Gachagua ndio wanakereka pamoja na Mheshimiwa Geoffrey Gachagua. Once Uhuru Kenyatta afanye siasa ya ukabila, hiyo sio siasa ya Uhuru Kenyatta. So the reason why hawa waandishi ya magazeti ama wao wachanganuzi kama sisi tunaangalia hii siasa kitofauti kwa sababu gani? The reason why kambi ya Gachagua wako na tumbo joto ya kwamba Uhuru Kenyatta ako na uwezo kubwa ya kusawishi akina Kalonzo, akina Natembeya, akina Eugene Wamalwa kumfuata mahali halipo. So ukiangalia namna wandani wa Gachagua wanakereka kwa sababu wanajua ya kwamba Uhuru Kenyatta ako na influence sana. Once Uhuru Kenyatta kama anaweza influence mtu kama Natembeya kuwe upande wake, inamaanisha kwamba kambi ya Gachagua inabaki mahame. Number 2, Uhuru Kenyatta anaweza influence Kalonzo na hame kabisa na achana Mheshimiwa Gachagua one and for all. Kwa sababu kama ukiweka Kalonzo na upe Kalonzo Uhuru na upe Kalonzo Gachagua, Kalonzo ataamua kumfuata Mheshimiwa Uhuru Kenyatta for many reasons. Reason number 1, Uhuru Kenyatta sio mtu ya kugeuka. Number 2, Uhuru Kenyatta azungumzi siasa ya ukabila ama siasa ya maeneo. So hizo ni siasa ambayo itajenga nani? Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. So Gachagua haliamini ya kwamba Wakikuyu ni watu wake. Na kuna jambo moja sina hakika, lakini inasemekana ya kwamba kuna siku moja Mheshimiwa Honorable ama Excellency George nini Mheshimiwa na Gachagua alisema ya kwamba yeye yuko na milioni 7 ya Wakikuyu, kwamba yeye ndiye ataamua mahali atapeleka. So hii siasa sometimes huwa watu wanachafua jina ya watu, but mahali kuna moshi pia kuna moto. So the reason why kambi ya Mheshimiwa Riggy G wanakereka kwa sababu Uhuru Kenyatta anapendwa mahali pote hapa Kenya. Ukikuja Kisii, Uhuru Kenyatta anapendwa. Kisii ako na Matiang'i. But ukiuliza Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kambi yako uko na Wakisii wangapi yenye watakusaidia? Hawapo. So mimi ninaangalia kitofauti, na hii nataka kuweka wazi ya kwamba DCP wasianze kupigana na Jubilee. Kwa sababu wakati Jubilee wataanza vita rasmi na Mheshimiwa Gachagua, chama cha DCP itasambaratika. Chama cha DP itasambaratika. Kwa sababu gani? Uhuru Kenyatta ako na uwezo ya kuvunja DCP. Na hii nataka niambie wazi. Mtu asikudanganye kwamba oh, Gachagua is more powerful, ati Gachagua is lethal. No. Gachagua na Uhuru ukiweka Mount Kenya, Uhuru atavuna viti vingi kushinda Mheshimiwa Geoffrey Gachagua. The reason why Uhuru hata kuwekea vikwazo ya kwamba kama una support serikali wewe ni adui yetu, kwa sababu politics is about interest, self interest, hiyo ni politics. So Gachagua anasimama ya kwamba ukienda kwa sijui kwa rais wewe ni msaliti. No, hatuwezi fanya siasa kwa namna hiyo. Regardless hatutaki William Ruto, but right now Ruto ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. So huwezi kuambia governor wewe huwezi tengana na mheshimiwa rais. Hawezi, hiyo ni makosa. Namba 2, huwezi ambia mbunge kwamba wewe sasa huwezi enda mahali rais yuko kwa sababu sisi tunamchukia rais. No. Unachukia rais kivipi na ni wewe ndio ulichagua rais? Na wewe ndio ulileta. So siasa lazima tuangalie kindani. I'm not against Mheshimiwa Riggy G, but lazima Rigathi Gachagua ajifunze kwa siasa. Siasa lazima uangalie. Wakati nawekea mtu wangu vikwazo kwamba ukienda kwa mtu fulani wewe ni mkabila, wewe ni msaliti. No, we cannot work like that. Siasa kunanga sijui nini. Siasa is about interest. Hakuna mambo ya usaliti kisiasa. Siasa ni interest, kama userve interest yangu natoka pande yako naenda pande nyingine. Hiyo ndio politics. So when Gachagua anaambia viongozi wa Mlima Kenya ya kwamba kuna mtu fulani anatembea na Ruto, huyu ni msaliti. No. Siasa, rais aliyeko mamlaka ni rais mmoja, Mheshimiwa William Ruto. Regardless hata mimi napinga ama nakosoa Mheshimiwa William Ruto, but najua ya kwamba kwa katiba Kenya ya kwamba rais wetu ni William Ruto, hatuna rais mwingine ya mbadala. Hata uchaguzi itafanywa ndio itakayoamua ya kwamba ni nani anakuja kwenye mamlaka. But right now we have one president, His Excellency Dr. William Ruto. So tukikosoa Ruto tusiweke vikwato ya kwamba wewe ukionana na Ruto wewe ni adui, wewe ukitembea na Ruto wewe ni adui. No. Uhuru na Jubilee, Uhuru anafanya siasa na Uhuru amesomea siasa. Na Uhuru ni mwanasiasa. So Gachagua alikuwa ana enjoy supporters ya Wakikuyu. So anaona ya kwamba namna Uhuru Kenyatta anarudi kwa siasa, anaenda kupoteza zile kura ya Mount Kenya. Hiyo ndio kweli ya mambo hii, nataka nikwambie for free. Gachagua hawezi fanya kazi na Maina Njenga. Haiwezi. But Uhuru Kenyatta anaweza fanya kazi na nani? Mheshimiwa Maina Njenga. So hizi ndio anze kuangalia siasa ya Gachagua na siasa ya Uhuru Kenyatta. Ni ngumu. Siasa ya Gachagua ni siasa ya chuki, ya personal chuki. I'm sorry to say that. Chuki. Chuki. Siasa ya Gachagua ni siasa ya personal chuki. Kama nakuchukia, nakuchukia. But hatuwezi fanya siasa namna hiyo. Iwapo tungekuwa hivyo, William Ruto angekuwa president, Raila Odinga angeserve kwa siasa muda mrefu, Uhuru Kenyatta the same, Kalonzo the same. So hii politics unafanya kijanja. Kuna mengine utafanyiwa mengi, na hayo mengi pia utasahau ili upate nafasi ya kuweka mazuri. So ukileta Gachagua na Uhuru Kenyatta Mlima Kenya, Uhuru Kenyatta kuna nguvu. Once Uhuru Kenyatta anaweza influence Maina akuwe pande wake. Ili people like Moses Kuria anaweza kuja kwa Uhuru Kenyatta, but hawezi enda kwa Mheshimiwa Gachagua. Watu kama former governor William Kabogo, hao wataweza fanya kazi na nani? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, but hawezi fanya kazi na Mheshimiwa Gachagua. Number 2, ukiangalia kina Kindiki wanaweza sikiza Uhuru Kenyatta more than Gachagua. So siasa kama hiyo ndio itafanya Gachagua ayeyuke kule Mlima Kenya. Just believe me, it's a matter of time. Gachagua hatasikika Central tena. Iwapo Uhuru ataanza kufanya rally kule Mlima Kenya, sahau Mheshimiwa Riggy G. So Gachagua anafaa kufanya siasa safe, asikuwe na makasiriko, asianze kuita Uhuru Kenyatta majina, hiyo akiendelea na hiyo, yeye mwenyewe ndiye anajichimbia kaburi. Itafika mahali yeye mwenyewe ajitumbukizie katika kwenye hiyo kaburi. So siasa ya kingpin, Uhuru Kenyatta afanye siasa ya kingpin. So kama Gachagua anataka kingpin, yeye apambane na kingpin. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai, mtoto wa Mama Ngina, babangu, hayuko siasa ya mambo ya kingpin. Uhuru hako na agenda ya kutransform Kenya. Kuna mahali Uhuru Kenyatta alituacha. Uhuru alituacha na Linda Mama. Uhuru alituacha na aliwacha na mambo ya ile wanafunzi 100% kuingia katika kwenye chuo kikuu. So Uhuru Kenyatta alifanya kazi ya elimu ikakuwa rahisi kwetu. The first president ambayo tangu tukuwe na affordable education ya kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliongeza zaidi 9,000 2018 kwa day school. So Uhuru Kenyatta alikuwa anajua yale ambayo anafanya. From 13,000 to 22,000 a child. So Uhuru Kenyatta anajua yale ambayo anazungumza. So Uhuru akirudi anaweza kukusabia nilikuwa nalinda mama, nilikuwa na iki, nilikuwa na kile na nilikuwa nasikiza vijana. So serikali ya William Ruto na Mheshimiwa Geoffrey Gachagua, Gachagua hawezi kuepa hii mambo ya Ruto. Hata aite Ruto mwizi, aite Ruto muuaji, aite Ruto conman.
Yeye ni part of William Samoei Arap Ruto. So mimi kama mpiga kura, mimi kama mjukuu, nasimama na maoni yangu na naona ya kwamba Uhuru Kenyatta atavuna viti mingi sana Mlima Kenya. Secondly, Uhuru Kenyatta akona influence Kenya kushinda Raila Odinga, kushinda Mheshimiwa Rais William Ruto, kushinda hao wanasiasa wote, kwa sababu hako na ile kitu ambayo natasimama niseme kwamba katika kwenye tawala yangu mimi kama Uhuru Kenyatta nilifanya kile na kile na kile na kile. So ukiona Gachagua anakereka, anakereka kwa sababu anajua kwamba kitamramba kule Mlima Kenya. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Kama ni mara ya kwanza na kuomba nipe subscribe, like, comment, share. Kaa hapa nitakufahamisha mengi. Kaa hapa ndio kuna uondo wa kisiasa, sio kabila. Kwa maoni yako, comment hapo chini kwenye comment section.